Sasa kiongozi.
Asante. Taarifa ya mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari ya Luila kwa viongozi wa UWT Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya sekondari Luila ilipokea fedha za mradi wa ujenzi wa shule mpya hii ambayo ni ya sekondari Luila tarehe 28 mwezi wa 12 2021. Kiasi cha shilingi milioni 470 zilipokelewa. Fedha hizo ilikuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala moja, madarasa 8, maabara 3, yani physics, chemistry na biology, ujenzi wa vyoo matundu 20, kujenga mifumo ya maji safi na maji taka pamoja na uchimbaji wa kisima, kujenga mnara na kuweka tenki la maji na sehemu ya kunawia mikono. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatua ya mradi mpaka sasa, gharama halisi kutokana na makadirio yaliyofanywa ili kukamilisha mradi ilikuwa ni shilingi milioni 634,948,597. Hata hivyo, kwa kiasi cha fedha kilichopokelewa, yaani milioni 470, utekelezaji wa mradi ulifanyika na umefikia wastani wa 98% kwa majengo yaliyojengwa ambayo ni vyumba 8 vya madarasa, jengo la utawala, ujenzi wa vyoo matundu 20, ujenzi wa maabara physics, chemistry na biology, miundombinu ya tenki la maji na sehemu ya kunawia mikono. Fedha zilizotumika mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi sasa fedha zilizotumika ni shilingi milioni 470 zile ambazo tulizipata toka SEQUIP ambazo zinatokana na fedha zilizotolewa na serikali kuu. Hata hivyo, halmashauri ya manispaa ya Songea kupitia mapato ya ndani ilitenga shilingi milioni 95 kwa ajili ya kuchangia katika ujenzi wa maktaba na chumba cha kompyuta, ambapo hadi sasa shilingi milioni 83 zimetumika na hivyo sasa ni sawa na 87%. Hivyo jumla ya shilingi milioni 553 zimetumika mpaka shule tunavyoiona leo. Kazi za umaliziaji itaendelea kufanyika katika kipindi cha mwaka wa fedha huu, yani 23/24. Hata hivyo, tunapenda kuishukuru serikali kwa kuipatia halmashauri jumla ya shilingi milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu kwa shule hii kwa mwaka wa fedha huu. Tumepokea milioni 95 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za walimu. Kufunguliwa shule. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule hii ilianzishwa tarehe 5 mwezi wa 9 2022 ikiwa na wanafunzi 40 waliohamishiwa kutoka shule za jirani ambazo ni Bomba Mbili, Msamala, Chandarua na Rukara. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 251, kati yao wanafunzi 200 ni kidato cha kwanza na kidato cha pili ni wanafunzi 51 na walimu wako 21, kati yao wanaume 8 na wanawake 13. Manufaa ya mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa ujenzi wa shule hii utasaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na kuwafanya wanafunzi kukaa madarasani kwa nafasi na kusoma kwa uhuru, hivyo kutaongeza ufaulu wenye tija. Mbili, kuwasaidia wanafunzi wanaotoka mbali kusoma katika shule hii na kuwapunguzia umbali wa kutembea, hivyo kupunguza uwezekano wa mimba kwa watoto wa kike. Tatu, kwa kuwa ni shule maalum itasaidia kuinua ufaulu wa manispaa na mkoa kwa ujumla. Shukrani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee kabisa tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya sita ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwezesha miradi hii ya miundombinu ya shule kufanyika. Pia tunatoa shukrani za pekee kwa mbunge wa Songea mjini na waziri wa Katiba na Sheria kwa ushawishi wake kuhakikisha mradi wa ujenzi hii wa shule hii ya sekondari Luila unafanyika. Pia tunatoa shukrani kwa viongozi wetu wa chama na wataalamu wa ngazi ya mkoa na wilaya kwa maelekezo na ufuatiliaji makini mpaka kufanikisha utekelezaji wa mradi huu. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mshangano, Mheshimiwa Samuel Mbano na wenyeviti wa mitaa kwa ujumla kwa ufuatiliaji wa katibu katika hatua zote za utekelezaji wa mradi huu. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha Luila Sekondari. Naomba kwa
Mshangano oye!
Mama Samia oye! Dr. Ndumbaro oye! Na diwani wetu oye! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi sote kuwepo hapa. Alafu pili, napenda nijitambulishe, manake taarifa inanisema mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya UWT Taifa. Niko na mjumbe mwenzangu anaitwa Bi Fatma Salum Abdalla, yeye anatokea Zanzibar, mimi natokea Tanzania Bara. Kwa jina mimi naitwa Hawa Ghasia. Mshawahi kulisikia? Ndio. Mlilisikia wapi? CCM oye! Tuko kwenye ziara hii na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mary Pius Chatanda na makamu wake Mheshimiwa Zainabu Shomari na katibu mkuu Dr. Phyllis Nyimbi na manaibu makatibu wakuu pamoja na wajumbe wengine. Tumegawanyika katika makundi 6. Tutafanya mikutano miwili miwili, lakini kutakuwa na mkutano wa majumuisho. Kwa hiyo niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Mary Pius Chatanda. Wale ambao hawajamuona tunaomba jioni waje pale. Mkutano uko wapi? Lisaboni. Jioni tuje Lisaboni pale tukamuone na mkaone wajumbe wengine wa kamati ya utekelezaji. Tulikuja kukagua shule. Tumefurahishwa sana na kazi iliyofanywa hapa. Tumefurahi sana. Hongera kwa walimu, hongera kwa mbunge wetu, hongera kwa diwani wetu na hongera kubwa sana kwa Mama Samia. Mie Kiingereza sikijui, lakini nimesikia maneno mawili tu mliosema hapo kwamba you are proud of Mama Samia and you will never disappoint her. Nimesikia vizuri eh? Kwamba mnajivunia uwepo wa Mama Samia na kamwe hamtamwangusha. Nimesikia vizuri? Naomba msimamie kwenye kauli yenu, ahadi ni deni. Msome, mtimize ndoto zenu na za wazazi wetu. Mategemeo ya taifa hili, si mnawaona hao eh? Msogee huko mwende kidato cha 5 na cha 6. Hawa waje wajaze kwenye vyumba hivyo. Hapa kuna form 1 watarajiwa, form 2 watarajiwa, form 3 watarajiwa. Kadiri nyinyi mkiingia kidato cha pili, kuna wengine wanaingia kidato cha kwanza. Mtakapofika kidato cha 4, kuna watu watakuwa wameshika nafasi zenu ambazo nyinyi mmezipita. Lengo siku moja nyie hapo mje msimame hapa, mwe mnawahutubia wenzenu ambazo kipindi hicho watakuwa sio wenzenu, aidha ni watoto wenu au watoto wa ndugu zenu au wajukuu zenu. CCM oye! Na nyinyi tunataka mkawe Dr. Ndumbaro mwingine, mkawe Mheshimiwa Jenista mwingine, mkawe Injinia Stella Manyanya mwingine. CCM oye! Mama Samia anyoshe mkono. CCM oye! Yaani nimefurahi sana, nimefurahi sana. Kuna maeneo mengine unasema wangapi wanatamani wawe Mama Samia, hata mkono mmoja uone. Mmenifurahisha sana Wangoni. Unajua mimi ni Makonde, Wangoni watani zangu. Mmenifurahisha sana. Tusome. Tumemsikia mkuu wa shule madhumuni ya serikali kujenga majengo kama
Nzuri oye! Watoto hamjambo? Hamjambo, hamjambo sana. Marahaba, wazima? Hamjambo sana. Mmesikia maneno mnaambiwa? Mtasoma uzuri, hamtocheza. Haya, asanteni. Mimi natokea Zanzibar, mjumbe wa kamati tekelezaji na Baraza Kuu Taifa. CCM oye! Kwa machache, muda unapotea na time zimebakia kidogo, Nitasema asanteni sana kwa kutupokea kwa shangwe, kwa vigeregere, na tunakushukuruni, tunakupendeni. Asanteni sana, tumefikia hapa. Asante.
CCM oye! Katika wanafunzi kuna waliofikisha miaka 15 hapa, wanyoshe mikono juu. Wengi eh?
16.
Sasa wale waliofikisha miaka 15 UWT kwa wanaopenda tunawakaribisha sana wakachukue kadi za kujiunga na Umoja wa Wanawake wa CCM. Lakini pia walio CCM na UVCCM.